Kwa niaba ya wenzangu, kwanza tuombe radhi kwa kutia aibu, kwa sababu mali hii imekwenda kukamatwa Kenya, na si mishahara yetu tunalipwa na Watanzania kwa sababu ya kulinda mali ya Watanzania. Sasa Mheshimiwa Rais, ulichotoa kwetu maelekezo ni amri, kwa hiyo ni utekelezaji. Wanasema kufanya kosa mara moja sio kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa zaidi. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba lilotokea hilo kosa tutajipanga vizuri, na nitoe salamu kwa wale ndugu zetu ambao ni wahalifu, wanafikiri wanaweza kucheza kama walivyokuwa wanacheza nyuma, niwaambie waache. Wakiendelea wasilaumu serikali. Madini ni mali yetu, mali yetu yote lazima tuhakikishe tunailinda, na ulinzi wa mali yetu ni lazima tushirikiane wote. Wale wachache ambao watakengeuka, sheria itachukua mkondo wake na mwisho wa siku wataacha familia zao. Mheshimiwa Rais, umeshatoa maelekezo, lilobaki ni utekelezaji. Tumekutia aibu, lakini tukuhakikishie kwamba aibu hii haitaendelea. Na bahati nzuri wenzetu wa Kenya wanajua majeshi yetu yako vizuri. Hii ni kwa bahati mbaya imetokea, na nikuhakikishie kwamba haitarudia tena, na niombe wa Tanzania waamini majeshi yao yako vizuri sana. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kuturuhusu kuja kuzungumza maneno machache.